Nyamaza, tunasikiliza. Mimi nimesema leo tunapiga story. Mimi na hadithi ya kwangu na yeye na hadithi yako, tunaongea. Jina lako nani?
Veronica Thomas. Nataka tujue jinsi ya kuvunja ungo. Inaanzaje anzaje hadi unakuja kujua kama nimevunja ungo, nimekuwa mkubwa.
Wengine wao wanajua kuvunja ungo inakuwaje?
Kuvunja ungo, wengine wanajua kuvunja ungo unaota na chunusi, manyonyo makubwa, kutoka jasho kwa pani, mtu ajua ushavunja ungo.
Wengine?
Kwa jina naitwa Asma Sadiki. Wengine wanahisi kwamba mtu kuvunja ungo kuchukua ule ungo mama wako mfano anaopepetea mchele kuukalia na kuuvunja.
Mtazamaji na mdau wa PTVTanzania kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, naitwa Hashim John ambaye ndio moja kwa moja naunguruma kwenye microphone ya PTV. Na kwa mara ya kwanza kabisa leo tumetembelea shule ya Pamoja Nursery and Primary School. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi mambo mbalimbali. Unaitwa nani?
Naitwa Nuru Mohamed.
Upo darasa ngapi?
Nipo darasa la 6.
Umejifunza nini kutoka kwa binti yetu pale Veronica Kipingu?
Nimejifunza kuhusu usafi wa sehemu asili.
Una miaka mingapi mpaka sasa?
Miaka 12.
Kwa haya mambo huaga mnafundishwa siku zote au ni leo tu ambapo leo Veronica Kipingu amekuja kutoa elimu hapa?
Teacher alikuwa anatufundisha kuhusu wanawake kutokana kuvunja ungo, na hapa leo mwalimu alikuja tena ametufundisha.
Aha, kwa hiyo nadhani hii elimu kidogo inaweza kukusaidia. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Madam Mary Mwashilanga.
Hapa shuleni una muda gani mpaka sasa?
Huu ni mwaka wa pili sasa.
Mwaka wa pili. Na taaluma yako ya ualimu unaitumia ipasavyo kulingana na mheshimiwa anavyosema hapa kazi tu au inakuwaje hapo?
Yaani hapa kazi tu, ni mwendo wa kupiga kazi, naitumia ipasavyo. Mwalimu ukiingia darasani unakuwa uko serious, yani unakuwa much concerned labda na kuhakikisha nimalize topic, nifanye hivi, watoto wangu wanafauluje. Kwa hiyo ule muda wa kupata nafasi ya kuongea na watoto, mambo mengine ya ziada kama haya hatuna.
Sawa sawa.
Yes.
Vipi kuhusu wanafunzi wenyewe pale ambapo wanajikuta wapo kwenye siku zao? Uwaga wanawapa taarifa?
Wachache, wachache.
Wachache sana.
Yeah, sio wote, wachache.
Na pale ambapo wanakuta wameshawapa taarifa hizo kwamba wapo kwenye hali yao, nyinyi kama walimu mnachukua hatua gani?
Sisi kama mwalimu lazima ukae na mtoto, alafu unajaribu kumwelekeza kwamba ni hali ya kawaida, unamsikiza. Unajua kwenye yale mambo kuna vitu vingi vinatokea, yupo mwingine atajisikia kuumwa. Alafu uzuri katika shule yetu tuna nesi hata wa shule, kwa hiyo unaweza ukampeleka kwa nesi kule, atakuwa free zaidi. Unajua ni tofauti na mtoto akiwa anaongea na mwalimu. Hey, anahofia kuna muda labda hata ulishamwadhibu kidogo, sasa anawaza hivi nikisema hivi itakuwaje? Lakini unamchukua unampeleka kwa nesi, akakaa kule anapata elimu kidogo, inasaidia.
Moja kwa moja niko na Veronica Kipingu, huyu ni founder wa Najivunia Kuwa Binti, na hapa alikuja shule hii kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanasoma shule hii. Veronica.
Kwanza binafsi niseme tu ninashukuru kwa mwaliko kutoka Pamoja Primary na Nursery, lakini kikubwa leo nilikuja kwanza kutaka kujua kwa wanafunzi wao wenyewe wanaelewa nini, and next time nikija naweza nikaongea nao nini, kwa sababu ndugu mtazamaji, unaweza ukaona kwamba hawa wanafunzi labda ni wadogo sana na they know nothing au hawajui chochote, lakini kumbe mwisho wa siku wanajua vitu mbalimbali na wana wish au wanatamani kuwa na mtu ambaye anaweza kuongea naye au kumwambia. Kwa hiyo kikubwa leo nimeongea nao nikawaambia wawe free, wawe huru kutafuta mtu wa kuwa naye na kuongea naye, aidha ni mzazi au mwalimu au hata mlezi au dada.
Naitwa nani kwanza?
Naitwa Mwalimu Joyce.
Veronica Kipingu ni binti mdogo sana na ana taasisi yake inaitwa Najivunia Kuwa Binti, na leo alikuja hapa kuongea na wanafunzi wenu. Wewe kama mwalimu, nadhani elimu ambayo ameitoa hapa japo ni kidogo, nadhani inaweza ikawasaidia.
Mimi naona itawasaidia sana kwa sababu kitu ambacho mmeweza kutoa, yani wamejifunza kitu ambacho hata wadogo zao wa chini nao wanaweza wakafuata mwenendo ambao watakuwa wanaishi, yani wanaishi mwenendo kutokana na mafunzo yanawafanya hata wale wadogo zao wanaokuja nyuma yao wanajifunza kwamba dadangu Veronica anaishi hivi na mimi ngoja niishi hivi kwenye mazingira ambayo ni mazuri.
Sawa sawa.
Mapokeo ni mazuri, yani ni kiukweli nimependa hii shule, mapokeo ni mazuri na nadhani hata itafanya vizuri kwa academic kwa sababu hiyo pia.
Kuna watu wengine walishawahi kuja shuleni kwenu hapa kutoa elimu kama hii ambaye Veronica Kipingu anaitoa?
Ipo lakini ni tofauti kidogo.
Sawa sawa.
Hii ilikuwa ni Najivunia kuwa binti, lakini sisi wanatoa elimu ya malezi, ingawa zinalingana, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo, ni nzuri.
Naitwa Hashim John ambaye ndio moja kwa moja naunguruma kwenye microphone ya PTV Tanzania.
PTV
Ulipo tupo. Kwa jina naitwa Gladness Samuel, nasoma darasa la 6.
Umejifunza nini kutoka kwa Veronica Kipingo ambaye alikuja kutoa elimu kwenu nyinyi hapa mabinti shuleni?
Tumejifunza mwanamke kuvunja ungo. Unategemeana mwanamke kuvunja ungo kuanzia miaka 9 na kuendelea.
Wewe una umri gani?
Mimi na miaka 12.
Kwa hiyo elimu ya kuvunja ungo ulikuwa bado hujapata?
Nilikuwa bado sijapata elimu ya kuvunja ungo.
Ila ulikuwa unasikia kwa watu kwamba kuna
Nilikuwa nasikia kwa watu, marafiki zangu walikuwa wananiambia, nilikuwa ila naona kama wanadanganya.
Hatua ulizosikia hapa zinaweza kukusaidia?
Inaweza kunisaidia katika maisha yangu. Hata mimi naweza kuwafundisha marafiki zangu wengine katika masomo ambayo tumefundishwa leo, na ninasema kwamba hivi tulipo tupo, yaani waje kutembea siku nyingine, aende hata vijijini, waje kufundisha watoto wengine ambao bado hawajajifunza mambo hayo.
Asante sana.
Naitwa Nuru Mohamed.
Nuru Mohamed. Umejifunza nini kutoka kwa binti yetu pale Veronica Kipingu?
Nimejifunza kuhusu wanawake kutokana kuvunja ungo, na hapa leo mwalimu alikuja tena ametufundisha.
Aha, kwa hiyo nadhani hii elimu kidogo inaweza kukusaidia. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Thomas.
Veronica Thomas, kwa kile ambacho umejifunza hapa siku hii ya leo, unadhani kinaweza kukusaidia?
Ndiyo, kitaweza kunisaidia kuniweka huru na kujiamini kwa mambo yangu, na nitaweza kuwa free hata kuambia ndugu zangu, dadangu au mwalimu yule ambaye unamwamini, unaweza ukamwambia kitu chako.
Unazungumziaje PTV kwa mara ya kwanza imetembelea shuleni kwenu hapa?
Naishukuru PTV na iendelee mara kwa mara kutembelea, tunawahitaji na tunawapongeza kwa hii kipaji chenu hadi mmeweza kuja kutembelea shule yetu, tunasema asante kwa uwezekano wenu.
Asante sana.